Katika kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mtazamaji unayetazama, ninajua unataka kufika mahali. Najua uko na ndoto za kufika mahala fulani. Na watu wengi hutamani kufanikiwa. Na mimi pia najua unatamani kufanikiwa. Lakini kuna kitu ambacho kinawafanya watu wasifikie ndoto zao ama kufika kwenye mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yao, kwa sababu ya kutokuwa wakomavu katika maisha. Mtumishi wa Mungu Joshua, Mungu anamwambia usiache kufuata utaratibu, usiache kufuata sheria, usiache kufuata kanuni. Na mara nyingi watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutokufuata kanuni, kufuata utaratibu, kufuata maelekezo. Mungu anamwambia Joshua ya kwamba wewe Mungu anamwambia Joshua ya kwamba wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Maana yake kwamba kulikuwa na kusudi la Mungu juu ya Joshua, ya Joshua kufanyika kwa baraka ya kuwarithisha watu nchi. Sasa Mungu anamwambia ili ufikie kwenye kusudi hilo, usiache kufuata utaratibu, usiache kufuata kanuni, usiache kufuata sheria, kwa sababu kuna mwongozo utakao kusaidia wewe kufika kwenye mafanikio. Sasa mara nyingi watu wanataka kufika kwenye mafanikio kwa njia rahisi. Watu wanataka kufika kwenye wanatamani kufika kwenye ndoto zao ama kuzifikia ndoto zao kwa njia nyepesi sana. Nataka nikuambie kwamba hakuna mafanikio ambayo mtu ameyafikia kwa njia nyepesi. Hakuna mafanikio ambayo mtu ameyafikia kwa njia rahisi rahisi. Lakini watu wanataka kuzifikia ndoto zao kwa njia nyepesi sana, kwa njia rahisi sana. Sasa Mungu anamwambia Joshua, usiache sheria yako ili uweze kufanikiwa. Najua uko mahali unaenda, najua mahali ambako unaenda. Sasa ili ufike mahali ambako Mungu amekusudia ufike, usiache sheria ya Bwana, usiliache kusudi la Mungu, usiache maelekezo. Inafika mahala mtu ili ayafikie mafanikio yake anataka aende kushoto, anataka aende kulia. Wakati Mungu anamwambia Joshua ya kwamba usiache kwenda kushoto wala kulia, kulikuwa na sababu. Sababu ambayo alitaka kumwambia Joshua asiende kushoto wala kulia ni kwa sababu Mungu kulikuwa na kusudi ndani ya Joshua, ya Joshua kuwarithisha watu nchi. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza yakamfanya mtu atoke kwenye lengo, atoke kwenye kusudi, na hayo yako mengi, yako kulia, yako kushoto. Sasa haya yaliyoko kulia yana ushawishi mwingi sana, haya yaliyoko kushoto yana ushawishi mwingi sana, kiasi kwamba ukiangalia hayo yaliyoko kushoto ukayaangalia haya yaliyoko kulia, yatakufanya utoke kwenye lengo. Na ukitoka kwenye lengo ukayafata yaliyoko kulia, ukayafata yaliyoko kushoto, kuifikia ndoto yako itakuwa ni ngumu sana. Kuyafikia malengo yako itakuwa ni ndoto sana, itakuwa ni ngumu sana. Sasa ili uzifikie ndoto zako, Joshua anaambiwa na Mungu, fuata kanuni, fuata maelekezo. Sasa watu wengi wameshindwa kufikia mafanikio yao kwa sababu ya kutokutaka kufuata maelekezo. Na Joshua alikaa chini ya Musa kwa miaka mingi sana ili aweze kuwa mkomavu katika maisha yake. Yaani unajua, ili ufike kwenye malengo lazima ukomae kiroho.
Ili uweze kuzifikia ndoto zako inahitaji ukomavu wa maisha. Sasa watu wengi hawataki kukomaa. Wanataka wawahi kiasi kwamba hata maelekezo hawawezi kuyafuata tena. Na mtu aliyefanikiwa katika maisha yake ni mtu aliyefuata maelekezo, ni mtu aliyefuata kanuni, ni mtu anayetembea kwa utaratibu. Yeyote asiyeweza kutembea kwa utaratibu, yeyote asiyeweza kufuata kanuni, yeyote asiyeweza kufuata utaratibu, yeyote asiyeweza kufuata maelekezo, huyu hawezi kufanikiwa. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu hawajafuata taratibu, hawajafuata maelekezo, hawajafuata kanuni. Kwa njia hiyo wameshindwa kuzifikia ndoto zao. Kwa njia hiyo wameshindwa kuyafikia mafanikio yao. Kwa tamaa ya maisha ya haraka haraka wameshindwa kufanikiwa. Na mimi najua kuna kitu kiko ndani yako ambacho Mungu amekusudia, ili ukikaa katika utaratibu na ukafata maelekezo utafika mbali sana. Na mimi nataka nikuambie mtazamaji wangu kwamba kuna kitu kiko mbele yako. Kuna mahala ambapo unataka kufika. Kuna mafanikio makubwa sana yako mbele yako, lakini yapaswa ufuate utaratibu. Yapaswa ufuate maelekezo. Usipofuata maelekezo hautafika. Watu wengi wameshindwa kufika kwa sababu ya kutokufuata maelekezo. Wanataka watumie njia za mkato, njia rahisi kuzifikia ndoto zao, kitu ambacho si rahisi. Ukiona mtu amefanikiwa, maana yake amefuata utaratibu. Na ukitaka kupata mafanikio ya haraka haraka, mwisho wake huwa mfupi. Unaweza ukafurahia leo kwa kupata mafanikio ambayo hayajafuata utaratibu. Unaweza ukafurahia sana leo ya kwamba uko mahali pazuri na watu wanakufagilia sana kwa sababu umefika mahala fulani. Lakini inategemea ni njia zipi ambazo umezitumia kufika mahala ambapo leo unasikia watu wanakufagilia, leo unaona ni kama umefika kwenye mafanikio makubwa sana. Ni njia zipi ambazo zimekufikisha hapo? Na kama umefuata njia zilizo rahisi, umefuata njia za mkato, umefuata njia nyepesi, mafanikio ulionayo sasa yatakuwa ya muda mfupi. Mafanikio ya mtu aliyefuata utaratibu, mafanikio ya mtu aliyefuata maelekezo, mafanikio hayo hudumu. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua ya kwamba huna sababu ya kutangatanga, unapaswa kufuata maelekezo. Na Joshua alikaa chini ya maelekezo ya Musa kwa muda wa kutosha. Watu wengi leo hawataki kufuata maelekezo kwa viongozi wao kwa muda wa kutosha kwa sababu ya tamaa ya maisha. Wanaona wakikaa chini ya mwalimu, wakikaa chini ya kiongozi kwa muda mrefu ni kama wanachelewa. Sasa ili wawahi maisha, wanaamua kuondoka. Sasa nataka nikwambie, ukiondoka bila kufika, ukiondoka kwa haraka bila utaratibu, mafanikio utakayokutana nayo yatakuwa ni mafanikio ya muda mchache sana. Lakini nataka mafanikio yako yasiwe ya muda mchache. Nataka mafanikio yako yawe ya muda mrefu. Mafanikio hayo yafuate utaratibu. Mafanikio hayo yafuate kanuni, kama vile ambavyo Mungu akamwagiza Joshua. Usiache maagizo uliyofundishwa na Musa. Usiache maagizo uliyofundishwa ili yaweze kukusaidia, kwa sababu mafanikio yako ni kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili yako peke yako. Najua ukifika kwenye mafanikio hayo, wewe mwenyewe utasikia baraka, lakini baraka hiyo si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine pia.